Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuja mahali hapa, nilikuwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi.
Ulikuwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Na je, ulienda hospitali?
Ndiyo, nilienda hospitalini nikaambiwa natakiwa nifanyiwe operation ni ili kisafishwe au kitolewe kabisa.
Ni kwa muda gani umesumbuliwa?
Mwaka mmoja sasa umefika.
Ni sasa ikawaje?
Baada ya kupewa majibu hayo, nikaja kwenye kituo hiki cha maombezi. Mchungaji Nabii Jesse, nilivyofika mahali hapa ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika, maana nilielekezwa. Alivyoniona akaniita, akaniambia njoo mbele. Akaniambia ulishafika mahali hapa? Nikamwambia bado. Akaniambia mbona naona kama una uvimbe kwenye kizazi? Nikamwambia ndio.
Umesema ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa. Hebu tuambie, ulifikaje? Ulipata hizi taarifa wapi?
Rafiki yangu alinileta akaniambia kwamba kuna mchungaji Nabii Jesse mtaa wa Unyankindi. Ukienda kama una tatizo lolote, yeye kabla hujamwambia yeye anakuambia kwamba una tatizo fulani. Na hilo tatizo akilijua anakuombea unapona kabisa.
Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kimekuleta hapa ni huo ugonjwa na ukakutana na majibu yako. Baba akakufanyia nini?
Aliniombea. Maana nilikuwa naumwa na kiuno, nilikuwa nashindwa kufanya kazi yoyote, nilikuwa nashindwa kuinama, nilikuwa nashindwa kunyenyuka. Yaani mwili wote ulikuwa unauma, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimeshapona.
Na daktari alikuambia nini kuhusu huo uvimbe? Labda ungeweza kuwa ni uvimbe wa design gani au ungeweza kuleta madhara gani kwako?
Yaani alisema kwamba ni uvimbe, kizazi kimeharibika, kinatakiwa kitolewe kabisa.
Ehe, baada ya kuombewa na mchungaji Nabii Jesse, ulitoka hapo ukaenda kupima tena hospitali kuangalia hiko kizazi kimekaa vipi tena?
Nikaona kabisa nimepona, maumivu hamna. Nikarudi kwa daktari, nikapimwa, nikakutwa hamna tena uvimbe.
Kwa hiyo ulisema ulikuwa hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kufanya vitendo vya aina yoyote.
Ndio.
Hebu basi tukuone ili watu wajue kabisa Mungu amefanya matendo makubwa kwako. Tumpigie Bwana Yesu makofi, maana Yesu ametenda, amefanya. Ule uvimbe uliokuwepo unamsumbua, yale yaliyotabiriwa yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.